Hilda Okoth, ni mshauri wa mradi kutoka Rikolto East Africa. Rikolto ni shirika la kimataifa ambalo linafanya kazi kwa karibu sana na wadau mbalimbali kwenye sekta ya kilimo na chakula kuhakikisha kwamba watu wote wanapata chakula bora, safi na salama. Tupo Arusha, lakini tuna ofisi pia nyanda za juu kusini, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi na Njombe. Hapa kwenye maonyesho haya ya siku ya chakula duniani tumekuja kuhamasisha zao la mbaazi tukishirikiana na wadau mbalimbali. Mradi huu unafadhiliwa na shirika linaitwa Agriculture Market Development Trust tukishirikiana na VETA pamoja na TARI. Mradi huu kama nilivyosema unalenga kuhamasisha ulaji wa mbaazi. Mbaazi inalimwa sana Tanzania, maeneo ya Manyara, maeneo ya Arusha, lakini Mtwara na hata hapa Bariadi nimesikia wanalima sana. Lakini ulaji wa mbaazi ni mdogo. Sana sana mbaazi hii imekuwa ikizalishwa kwa ajili ya soko la nje. Lakini hivi karibuni tumeona kwamba soko la nje ambalo ni India limeshuka sana, hivyo wakulima wetu hawana soko. Hivyo ni muhimu basi tukawa na utamaduni hapa hapa Tanzania kula mbaazi ili tukawa soko kwa ajili ya wakulima ambao wanazalisha mbaazi. Mbaazi ni kama hii unavyoiona hapa, lakini mbaazi unaweza ukaichakata, ukaikoboa ikawa hivi. Hii ni mbaazi iliyokobolewa. Lakini pili, unaweza ukaisaga ukapata unga. Unga huu ni unga wa mbaazi. Mbaazi ina virutubisho ambavyo vinalingana, ni juu kidogo ya virutubisho vinavyopatikana kwenye maharage. Kwa hiyo ina protein nyingi, ina protein kiasi kikubwa. Na unga huu wa mbaazi unaweza ukatengeneza vyakula mbalimbali. Kwa mfano, hapa tunaona kwamba tunayo pishi la keki pamoja na biskuti na skonsi ambazo zimetengenezwa na unga wa mbaazi. Lakini tuna mapishi pia mengine. Kuna pishi hapa ambalo ni supu ya mbaazi. Haya yote ni kuhamasisha watu kujua mapishi mbalimbali yanayotokana na mbaazi ili wao wakawa sasa wanaweza kula wenyewe majumbani mwao. Lakini pia tuna uji. Mbaazi unaweza ukatengeneza uji kutokana na unga wa mbaazi. Uji huu ni mzuri sana kwa ajili ya watoto na watu wazima. Mbaazi ina manufaa yafuatayo. Moja ni kinga dhidi ya shinikizo la damu, lakini inakupa mwili nguvu, inaongeza damu na hivyo kuleta kinga ya mwili. Mbaazi pia kama zao ni zao zuri sana la kurutubisha ardhi. Kwa hiyo ninawaasa watu wapende kupanda zao la mbaazi kwenye mashamba yao kwa sababu inarutubisha ardhi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Robinson Paul Mwaikuju, ni mwalimu wa sanaa ya uandaaji wa vyakula na vinywaji. Natoka chuo cha hoteli na utalii cha VETA kilichopo Arusha. Sisi kwenye maonyesho haya tumekuja na bidhaa nyingi ambazo zina inua soko la mbaazi, ulaji wa mbaazi soko la ndani. Kwa leo tumetengeneza supu. Ndugu mtangazaji, supu ya leo imepata wapenzi wengi sana. Ina maana watu wengi wa Bariadi walikuwa supu waifahamu, walikuwa wafahamu matumizi ya mbaazi. Kwa hiyo tumeweza kuwaonyesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza supu. Tumetengeneza supu leo kwa kutumia viungo mbalimbali ikiwepo vitunguu vya kawaida kama hiki hapa kitunguu cha kawaida ambao vinapatikana kinaitwa kitunguu maji. Tumetumia tunaita pilipili hoho ambazo zinapatikana hapa hapa Bariadi na sehemu nyingine. Tumetumia kitunguu saumu, vile vile nimetumia karoti ambazo zinapatikana, na vile vile nimetumia aina ya kitunguu, ni jamii ya kitunguu hapa. Hiki kwa jina kinaitwa liki, ni kitunguu cha kipo kinapatikana sana nchini mwetu, ni jamii ya kitunguu kama kitunguu kingine. Vile vile tumetumia na pilipili aina hii. Sasa pamoja na mbaazi zetu, tulichofanya tumezichemsha mbaazi kwanza.
Baada ya kuiva tumezichagua tukazichemsha, baada ya kuiva tukaweka pembeni. Baadaye tukaanza kukaanga mboga mboga, tumekata vizuri tukazikaanga. Baada ya kuiva mboga tukaweka maji kulingana na supu yetu tunataka iwe kiasi gani. Vile vile tukaweka viungo mbalimbali, kwa mfano tumeweka iliki, vile vile tumeweka pilipili mtama, wengine wanaifahamu pilipili manga au pilipili mtama. Tumeweka kwenye supu yetu, ilipochemka tukaongeza mbaazi zetu zilizoiva, zikaiva kwa moto mdogo, na mwisho wake, ndugu mtangazaji, kilichopatikana ni supu hii hapa ambayo ngoja nikuonyeshe mtangazaji. Ni supu nzuri sana ilipatikana hii hapa.
Niwekee, niwekee, niwekee. Kijiko kiko wapi cha kunywea?
Utapata wala usijali. Supu safi sana. Ukipata supu kama hii unapata virutubisho.